Asante sana kuendelea kufuatilia Global TV Online. Ni time ya kukupa info mbalimbali kutoka katika mitandao ya kijamii. Mimi ni Duli Santo. Ikiwa bado vuguvugu la kuvunjika kwa ndoa ya muigizaji Irene Uwoya na Mbongo Fleva Dogo Janja likiendelea, mwanadada huyo amechafua hali ya hewa kunako katika mitandao ya kijamii baada ya kuposti video katika ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha akiwa katika mazingira ya chumbani huku amevaa taulo, lakini pia ikisikika sauti ya mwanaume anaongea lugha ya Kiingereza. Sasa haijafahamika ni mzungu au vipi. Lakini katika komenti za mashabiki wamehoji sana, inawezekanaje mke wa mtu akaposti video kama hiyo? Je, ni project mpya au ndio hivyo tena jini Mkatakamba akashapita kwenye ndoa yao? Haifahamiki. Video hii imezua gumzo sana mitandaoni, lakini baada ya muda mfupi Uwoya akaposti tena picha yake na kaandika caption ya Mrs A akimaanisha Mrs Abdul, yaani Dogo Janja. Hasa wewe pia unayo nafasi ya kuchangia kwa kushusha comment yako hapo chini na kila kitu kitaenda fresh. Lakini kabla sija sign out, niwashukuru sana wadhamini wetu Vodacom, ambapo kwa sasa ni full shangwe kwa watumiaji wa mtandao huo, kwa sababu tunasherehekea miaka 10 ya M-Pesa. Unaweza kujishindia pesa taslim pamoja na gari. Cha kufanya, piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na kisha ufuate maelekezo. Usisahau kutufuatilia kwenye peji zetu za Instagram na Facebook at Global Publishers, lakini pia kutembelea tovuti ya www.globalpublishers.co.tz.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo.